Beautiful ladies, hakikisha unafurahia kila matokeo ambayo unapata. Hii ni safari wala sio kitu cha siku moja. Okay, video ya siku ya leo itafanana na video iliyopita, tofauti ni hii ina maelekezo. Zoezi la kwanza, hakikisha umekaza tumbo lako, kiuno chako hakichezi. Nyanyua mguu ukiwa umenyooka na hakikisha unasikia maumivu kwenye makalio. Na baada hapo tutabadilisha. Utanyanyua mguu juu kwa kupiga teke ukiwa umekunja katika nyuzi 90. Hivyo hivyo kiuno chako kikiwa kimetulia na tumbo umelikaza. Badili mguu mwingine na wenyewe utaufanya kama ulivyofanya mguu uliopita. Jambo kubwa, hakikisha unasikia maumivu kwenye makalio, sio kiuno. Endapo utasikia maumivu sehemu tofauti na makalio, ujue unakosea zoezi. Na sasa tutabadili, tutafanya donkey kick ambapo utakunja mguu katika nyuzi 90 na utapiga teke juu. Unapopiga teke juu, hakikisha unapiga mpaka pale mwisho wako unapoishia. Zoezi linalofuatia ni donkey kick passes. Unafanya ukiwa umekunja mguu wako katika nyuzi 90. Unapofika juu, kabla hujaushusha chini, unapiga mateke mawili mfululizo huku ukihakikisha unasikia maumivu kwenye makalio. Fanya zoezi hili kiuno chako kikiwa kimetulia ili usikie maumivu kamili kwenye makalio. Zoezi hili litashepu makalio yako na kuyafanya yawe ya duara. Badili mguu.
Step 1, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, f*** everybody, just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up.
Zoezi linalofuatia ni kwa ajili ya hips, kalio la pembeni. Tumbo lako limekaza, kiuno hakichezi, nyenyua mguu kuelekea pembeni ukiwa katika nyuzi 90 na unyenyue mpaka pale utakaposikia maumivu katika makalio yako ya pembeni. Utafanya hivi kwa kila upande. Pumzika kwa sekunde 10. Kanuni ni zile zile. Hakikisha tumbo lako umelikaza, kiuno hakichezi. Na unapofanya zoezi hili, cha msingi zaidi, mguu wako uwe umenyooka, usiukunje sehemu yoyote. Badili mguu.
Zoezi linalofuatia ni plank hip dip. Anza kwa kukaa usawa wa planki, mgongo wako ukiwa umenyooka, na kisha utaanza kutwist tumbo kuhakikisha hips zako zinagusa upande mwingine. Fanya hivi huku ukiwa umekaza tumbo lako na tutahesabu mpaka 50. Hili ni zoezi ambalo litatusaidia kupunguza saizi ya kiuno chetu. Zoezi linalofuatia ni glute bridges. Anza kwa kulala chali, miguu yako iachane nafasi, mikono yako ikae pembeni, na kisha utanyenyua mwili wa chini tu, ikiwa mwili wa juu mabega yapo sakafuni. Unaponyenyua hakikisha unatumia hipsi zako kunyenyua mwili wa chini, na utakapokuwa umefika juu kaza makalio, na hakikisha unasikia maumivu kwenye makalio. Anza kwa kukaa katika usawa wa plank, mgongo wako ukiwa umenyooka, kisha utakunja mguu mmoja baada ya mwingine kuuleta mbele karibu zaidi na kiwiko. Kadiri utakavyoleta mbele zaidi na kiwiko, utasikia maumivu katika tumbo lako la pembeni. Zoezi linalofuatia linahitaji umakini kidogo. Hakikisha muda wote mgongo wako umenyooka, makalio yasinyenyuke juu, kwa sababu ni rahisi kufanya hivyo. Pumzika. Anza kwa kulala chali, kunja mguu wako uweke juu ya goti la mguu mwingine. Mguu mmoja ukiwa umenyooka utautumia kuuleta goti la mguu tofauti karibu na kiwiko cha mkono tofauti, yaani uta crunch kwa kucross. Na utafanya hivi kwa kila upande huku ukihesabu mpaka 20.
Pamoja na mimi, endelea kujitahidi. Hauwezi ukabadili mwonekano wako pasipo kufanya juhudi kidogo tu kama hizi. Leg raise hold. Zoezi linalofuatia utalala chali, utanyoosha miguu yako umbali kidogo kutoka sakafuni isiguse chini, na utanyenyua mwili wa juu, kichwa na mabega kutazama vidole vya mguu wako. Na sasa tutasimama juu kumalizia zoezi letu la siku ya leo. Hili ni zoezi ambalo litajumuisha mwili wa chini na mwili wa juu kwa wakati mmoja. Guys, tunafanya mazoezi kwa sababu tunajipenda, sio kwa sababu tunajichukia. Kwa hiyo usijifananishe wala usijilinganishe na mtu yoyote. Kila mtu ana muonekano wake kwa namna yake na kila mtu ni mzuri kwa nafasi yake. Kwa hiyo fanya mazoezi huku ukijua wewe ni mzuri zaidi. Wow guys, tumemaliza. Asanteni sana kwa kampani yenu. Tukutane katika mazoezi yanayofuatia. I love you guys.